Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuongoza mkutano ambao umeweza kufanyika kaunti ya Meru, mkutano kuhusiana na wakulima wa kahawa, ambapo ameweza kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na ukulima wa kahawa na vilevile kuhakikisha kwamba watakuwa wanakabiliana vilivyo na wale ambao ni walaghai ambao wanaiba pesa za wakulima eneo la Kenya kwa ujumla, ambao wanaiba pesa za wakulima wa kahawa na majani chai. Akizungumza kwenye kongamano hilo, aidha naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia tukio la hapo jana ambapo tuliweza kuona mbunge Sabina Chege akaweza kushambuliwa na wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba ni aibu kubwa sana kwa wanaume kuweza kumshambulia mwanamke, akisema kwamba wanaazimio la Umoja walifanya makosa makubwa sana ya kuweza kumshambulia Sabina Chege. Na tunapozungumza hivi mtazamaji, ni kwamba Sabina Chege ambaye pia ameweza kuhudhuria kongamano hilo anauguza majeraha baada ya kuweza kushambuliwa na wale ambao ni wabunge wa Azimio la Umoja, na alikabiliwa vikali sana na yule ambaye ni mbunge, namzungumzia Millie Odhiambo, ambapo aliweza kukabiliana vilivyo. Ndio mambo yalivyo, lakini nitakuwa naendelea kufahamisha mengi zaidi. La msingi hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia ndani ya Bambika Media 254.